Wewe Mpoki.
Naam.
Vipi bwana, mbona nasikia ndugu yako Kagame anatafutwa?
Anatafutwa na nani Mwakilembe? Nani anamtafuta Kagame? Kagame ni kiongozi anayeheshimika sana Afrika Mashariki na Kati. Nani huyo ambaye ameamua kumtafuta Kagame, Mwakilembe?
Nasikia ICC wameamua kumtafuta Kagame. Sasa sijaelewa kwa sababu pia alikuwa analalamikia vikwazo ambavyo vimewekwa dhidi yake, maana amekuwa akishutumiwa na taifa lake la Rwanda kuwa linawafadhili M23. Kwa hiyo watu mbalimbali walipiga kelele, tukaona Marekani akachukua hatua kumwekea vikwazo, Mwingereza pia naye amechukua hatua kumwekea vikwazo, vikwazo ambavyo mzee Kagame amesema kuwa ni vikwazo vinavyowakatisha tamaa, na amelalamikia pia Kagame ndio na amelalamikia pia vikwazo vya Uingereza, amesema ni vikwazo ambavyo kwa kweli vinamchefua.
Nani? Endelea.
Kwa hiyo sasa nikasikia tena mwendesha mashtaka wa ICC naye anatinga huko Kongo kwenda kuangalia, alafu sasa ndio mara nikasema shida ni nini?
Isaya Benson Mwakilembe hapa, nipo huku Uvira, na mmoja mbunge wa bunge la Kongo kutoka huku Kivu ya Kusini katika eneo hili la Uvira, amesema wazi kabisa kwamba Paul Kagame tangu ameingia madarakani mwaka 1994 amesema kwamba amesababisha vifo vya Kongomani milioni 15. Milioni 15. Maana ni kwamba sasa taarifa hii sio mimi nimezungumza, mbunge wa Kivu ya Kusini ambaye ni mzaliwa wa Uvira amesema kwamba Paul Kagame huyu amesababisha vifo vya watu milioni 15 tangu mambo haya yaanze mwaka 1994 mpaka hivi tunavyozungumza. Maana ni kwamba anataka kumlinganisha Kagame na mfalme Leopold wa pili aliyewahi kuifanya Kongo kuwa mali yake binafsi, yeye na familia yake. Lakini ukiachia mbali hayo Mwakilembe, juzi hapa nilipata kukuambia kwamba ukiachia mbali na ubakaji ambao ulifanyika, ubakaji mkubwa, wanawake karibia 120 walibakwa, na hii ilikuwa ni baada tu ya wafungwa kutoroka jela, wafungwa zaidi ya 4,000 baada tu ya waasi ya M23 kuvamia Goma. Wafungwa walikimbia jela kusababisha na wafungwa wengine wa kike na vijiji vya jirani kubakwa karibu 120. Ukiachia mbali hivyo, taarifa ninazokupa mimi leo Mwakilembe ni kwamba hawa M23 kana kwamba Kagame ameanza kama vile anaanza kujisikilizia fulani. Nadhani Umoja wa Kimataifa, nadhani Wazalendo, nadhani Uingereza, Ubelgiji na wengine wote wameanza kupiga kwenye mshono. Wanapiga kwenye mshono wa Kagame. Kwa hiyo kitendo hiki kimemfanya Kagame aanze kufikiria mara mbili mbili. Lakini ukiachia hayo Mwakilembe, taarifa ambayo ni nyepesi kabisa na ukupa ni kwamba wale ambao tunawaita M23 wameteka moja ya shule huko nchini huko Goma, wamekamata vijana wadogo wadogo wenye umri wa miaka 15 kuendelea. Hao wote wanatakiwa waende vitani wakapambane dhidi ya wazalendo. Mwakilembe, ufahamu tu kwamba pia katika vifo vya watu 10,000 ukanda huo wa Goma, yapo taarifa ambazo zilitolewa mapema ni kwamba amekufa watu 4,000, lakini taarifa ambayo tunapata moja kwa moja kutoka huku tuliko sisi ni kwamba watu 10,000 wamekwisha kufa tangu tarehe 27 mwezi wa kwanza pale ambapo M23 ama M23 walipovamia taifa hilo la Kongo. Lakini fahamu tu kwamba wale wanaozika sasa watu, wale wanaofanya kazi ya kuzika watu wamesema wao wenyewe wamezika mpaka wamechoka. Wamezika watu mpaka wamechoka. Hiyo ni Goma hiyo Mwakilembe. Watu wamezika mpaka wamechoka. Wao Mwakilembe, nadhani sasa uliponiambia kwamba hapa atafutwa Paul Kagame, sijajua anayemtafuta ni nani. Ukiacha mbali vikwazo ambavyo amewekewa, amesema kwamba yeye hamna ambaye anaweza kumtisha. Hamna ambaye anaweza kumtisha kabisa. Yaani yeye Kagame hatishiki na mtu yoyote yule. Ndio kile ambayo amezungumza. Sasa nirudi kwenye mahakama hiyo, umesema mahakama, si ndio?
Ndio ICC kuwa mwendesha mashtaka wa ICC ametua nchini Kongo.
Kwa ajili ya kuchunguza.
Rudi kwenye mahakama sasa hiyo ambayo ni mahakama ya ICC, mahakama ambayo tunasema ni International Court of Justice, mahakama ambayo miaka ya nyuma ilikuwa inapigwa kelele sana na baadhi ya viongozi wa Afrika kwamba mahakama hii ipo kwa ajili ya Waafrika zaidi, haipo kwa ajili ya wazungu peke yake. Na nadhani ni kwa sababu Waafrika ni wagumu wa kufuata sheria, ni wagumu wa kuheshimu haki za binadamu, ni wagumu wa kujali utu, na ndio maana Waafrika wanapopata madaraka na mamlaka wanakuwa wanakengeuka. Ndio maana mahakama hii inawawinda viongozi ambao ni wabovu. Nakumbuka vile vile Mwakilembe wakina Sultan Makenga wanatafutwa na mahakama ya ICC, na sio tu Makenga, wakina Bertrand Bisimwa, hao wote Mwakilembe ni wahanga wa mahakama hiyo ya ICC, na sio wakina Bertrand Bisimwa, hata huyu mpya huyu msaliti mkubwa huyu wa Kongo, namzungumzia Corneille Nangaa, naye atakuwa ni mtu mmoja, usije ukashangaa mwaka huu akaenda kunia debe kule mahakama ya ICC. Lakini pia kuna wasiwasi sana kama Kagame hata kutwa na hatia katika sekeseke ile ambayo inaendelea huko upande wa Goma. Kwa Mwakilembe, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC, International Court of Justice, anayefahamika kama Karim Khan amewasili na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama DRC. Ameshawasili kwa tayari na yupo na jopo lake, yupo Fulu Masinonda tayari kufanya uchunguzi. Lengo kubwa ni kuimarisha ahadi ya mahakama hiyo kuchunguza uhalifu unaoendelea katika mikoa ya mashariki mwa Kongo. Ziara hii inakuja huku ghasia zikizidi kuongezeka, ambapo mamia ya watu wameuawa na maelfu kujeruhiwa. Khan huyu atakutana na maafisa wa serikali ya Kongo, sio wa Rwanda, wa Kongo kwanza, wawakilishi pia kutoka jeshi la MONUSCO, MONUSCO na pia wale ambao wameafrika zaidi. Nakumbuka Mwakilembe, kwa haraka haraka nikwambie kwamba Afrika Kusini 129 ni majeruhi jeshi, na hatujui aliyowapiga risasi wanajeshi wa kulinda amani Kongo ni nani. Lazima mkumbuke Mwakilembe ni walinda amani Mwakilembe. Na katika taratibu za Umoja wa Kimataifa hauruhusiwi kupiga risasi ama kuua wanajeshi wa kulinda amani. Sasa kwa Afrika Kusini imekuwa ni mwanga mkubwa, wanajeshi karibia 129 wamejeruhiwa vibaya, japo tunafahamu pia katika hao kuna wengine ni wajawazito. Sasa hatujui hao wajawazito Mwakilembe walikuwa yani walipata mimba kutoka Afrika Kusini au hiyo mimba wameipatia Kongo. Yaani tuachie wenyewe hayo. Lakini Mwakilembe pia tukumbuka kwamba Malawi pia wanajeshi karibia 40 pia wamekwisha jeruhiwa. Kwa upande wa nchi yetu, taarifa ambazo zilitolewa na msemaji mkuu wa jeshi la Tanzania kama wiki mbili zilizopita, anasema kwamba wanajeshi nadhani 4 walikuwa wameuawa na wengine wawili kujeruhiwa. Hizi taarifa ambazo zimetolewa na msemaji wa jeshi letu sisi hapa la Tanzania. Mwakilembe, fahamu tu ya kwamba unyama, ubakaji, uporaji, ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, watoto kutumbukizwa vitani na mambo mengine kadha wa kadhalika, basi ni moja ya mambo ambayo mahakama ya ICC inakwenda kushughulikia. Lakini mwamba huyu Karim Khan ameanzia DRC, sijui kama ataenda upande wa Rwanda. Mwalimu wa neno la Mungu, nikishazungumza hayo ni kuongezea tu kidogo kwamba kwa uchache tu kwamba bado jeshi la Kongo lenyewe lipo kama halipo, lakini lilikuwepo.
Naam.
Nadhani unanielewa ninapozungumza hivi. Jeshi la Kongo lipo kama halipo, lakini lilikuwepo huko litokako huko jeshi la Kongo. Lakini tambua kwamba ni jeshi ambalo limetudhalilisha kwa asilimia kubwa wana Afrika. Jeshi la Kongo limetudhalilisha. Wanajeshi tumewapa jukumu kubwa la kuweza kulinda mipaka yetu, jukumu kubwa la kuweza kulinda maadui wetu. Lakini jeshi la Kongo hili Mwakilembe limetudhalilisha, sababu kumbuka taarifa ambayo pia imetoka juzi ya kwamba ameitoa nani huyu kutoka Burundi, wanajeshi ambao walikuwa wamekimbilia Burundi, tayari Burundi imeshawakabidhi ndani ya Kongo. Hatujui wanaenda kunyongwa au hatujui wanaenda kufanya nini, sababu wale wengine wa mwanzo tayari wameshahukumiwa kunyongwa. Sasa tujui nini kinachoenda kuwatokea wanajeshi ambao wamekimbia vita. Mwakilembe, tangu lini mwanajeshi ukakimbia vita?
Ndio hapo sasa.
Tangu lini wewe ni mwanajeshi? Tangu hata kama unalipwa mshahara mdogo. Shida sio mshahara. Unajua wakati tumelaumu muda mrefu jeshi la Kongo mshahara mdogo, jeshi la Kongo hawalipwi vizuri, jeshi la kila jeshi, kila nchi ina viwango vyake vya kulipa. Na kila nchi kwa kila ina viwango vya kulipa. Tunafahamu ndio ni muhimu kuwapa mshahara mkubwa wanajeshi wakati mwingine, lakini pia wakati swala la vita, nchi inapovamiwa, mshahara weka pembeni.
Mshahara weka pembeni. Nchi inayovamiwa lazima wanajeshi wasimame kupigania nchi yao. Ona sasa hivi Mwakilembe, nchi kama Kongo kubwa kabisa ile, ndio maana gavana Kivu wa Kusini anasema kwamba Kongo ni tajiri, Kongo ina kila kitu.
Mhm.
Na Mwakilembe nikumbusha kwamba tayari kwa mara ya kwanza nimeona wazalendo wanaoongozwa na William Amuri Yakutumba wameanza kutumia drones zile kama za kamikaze, zile kama za kamikaze. Kwa mara ya kwanza wana test mitambo.
Eh.
Wazalendo wanatumia zile drones kama za kamikaze. Alafu zile drones sijui wamenunua wapi, lakini zimetumika dhidi ya M23. Lakini Mwakilembe, jambo lingine ambalo ni kuongezea hapo ndio kufahamu tu kiundani zaidi ni kwamba tayari kutoka vijiji mbalimbali, kutoka huko Fizi, uende huko Baraka huko, uende huko Kalemi, uende huko Butembo, uende huko Uvira huku, uende mpaka maeneo mengine ya Goma Goma na maeneo mengine, tayari vijana karibia 15,000.
Mm.
15,000 tayari wameshajitokeza kwa ajili ya kuja kwenda kuungana na wazalendo kwa ajili ya kupigania Kongo yao. Kongo, Mwakilembe amesema haitaenda hivi hivi, Kongo haitaenda hivi hivi, na Kagame asipokuwa makini wataingia mpaka ndani ya Rwanda. Lengo kubwa ni kwamba Kongo haitaenda hivi hivi. Lakini mwalimu na Mungu, yako makabila ambayo makabila haya ndio makabila ambayo naambiwa hata Kagame afanye nini pale hawezi kutoboa.
Mm.
Tunazungumzia Wabembe, Mwakilembe. Ushawahi kuwasikia Wabembe?
Wabembe eh.
Wabembe naambia ni habari nyingine, Fizi Wabembe.
Mm.
Na pia makabila mengine Waferelu, pia ni habari nyingine Mwakilembe.
Mm.
Wapo Washindu, hawa ni habari nyingine Mwakilembe.
Wafili. Mm.
Kwa hiyo makabila mengi hapo katikati ambao ni Wabantu, hawa ndio wamesema hivi, yani afe kipa afe beki, lazima Goma ikombolewe, lazima Goma, yani swala la muda tu Mwakilembe, swala la muda, lazima Goma paje ikombolewe. Mwalimu na Mungu, yako mengi ya kuzungumza, lakini kifupi fahamu tu kwamba wazalendo wameongezewa nguvu na adui amechanganyikiwa, na katika baadhi ya maeneo yameweza kukombolewa, na wameapa kwamba watapambana mpaka wamuondoe adui katika ardhi ya Kongo.
Eh.
Mwalimu, wapige tu ndugu zetu hao 0762 15 50 25, 0762 15 50 25, wapate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu.
Eh.
Mimi nikushukuru Mwakilembe.
Asante sana.